Amejenga na pesa ya TikTok. It's shameful, guys. Hata mara mia angesema jamani, yani angedanganya na kitu wengine, lakini ukujeng, yani imagine you call yourself a bibi ya mzungu na unakuja hapa unatumia jina ya mtu. Hizi gift zimejaa, mko na hela. God bless you guys. Mfikisheni hata Masai basi, mfikisheni hata Masai. Chelsea wangu, mambo my love, nifikishie basi Masai hata 1K. Hiyo ni money gani moja? Chelsea, mwa, kisses. So unasikia Chelsea, by the way, ni baby wangu, eh. Hata niko na mimba yake ama yeye ndo ako na mimba yangu, whichever way. Anyway,
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Atazururisha ile masikio yake. Kwa nini in the first place anakubali pesa za TikTok na ako na msichana wake mwingine mwenye mwanya kama wa Kiki wetu? Lakini Kiki, we mwenye wako ni mzuri. Sister KJB sijui alipigwaga mangumi mazee kutoka huku mwisho mpaka huku mwisho, ana meno. Thank you guys, thank you, thank you. Ama walizaliwa na shida ya meno, eh? Kwa sababu tunavyoongea, wewe utakubaliaje fans za TikTok zikujengee choo? So Diana, tafuta watu 10 wenye ambao walituma marafiki zako, then tufungue mashtaka. Mimi am a witness, niliona mkichanga. Tuangaishe tu ule mama, tumwangaishe tu, yani ndo atakoma vya bwenyenye. Huyu mjinga eti alipiga babangu simu eti wamwambie ati atamlia mbuzi ya Christmas. Mimi niwaonyeshe ranchi ya babangu. Sasa mama yako anajengewa choo, kumbe wewe una project what you wanted, wewe bitch. Mimi niko kama witness, niko radhi nipande gari. Tena msimfungulie kesi mbali cause atakufia kwa njia pale pale Kisii. Wacha sisi tuta travel, mimi nita travel, mimi nimejitolea ku travel. Na kabla hivyo tunatafuta, kuna mganga yote hapa, tunataka utuplantie nyoka katika ile choo. Wakati anakunya hivi anaumwa matako.
Unaulizia mganga na unajua niko hapa, ama unataka kupea hiyo kazi mtu mwingine?
Time nakupea hiyo kazi bibi.
Kama hutaki kunielevate tu si useme.
Pole basi. Yani nataka hiyo choo waione mazingaumbo. Akiingia hivi kwa choo anaiona kama mochwari. Yani hiyo choo isipate kuwa na amani. Yani ule mama asipate amani na hiyo choo, kwa sababu ni tabia mbaya. Mtoto wake tumemchangia amjengee ule mama choo, anakuja kutudharau huku TikTok, na ni pesa yetu ndo tumemjengea nayo choo. Na nimesikia part of the jiko, part of the jiko amejenga na pesa ya TikTok. It's shameful guys. Hata mara mia angesema jamani, yani angedanganya na kitu wengine, lakini ukujeng, yani imagine you call yourself a bibi ya mzungu na unakuja hapa unatumia jina ya mtu. Hizi gift zimejaa, mko na hela. God bless you guys. Mfikisheni hata Masai basi, mfikisheni hata Masai. Chelsea wangu, mambo my love, nifikishie basi Masai hata 1K. Hiyo ni money gani moja? Chelsea, mwa, kisses. So unasikia Chelsea, by the way, ni baby wangu, eh. Hata niko na mimba yake ama yeye ndo ako na mimba yangu, whichever way. Anyway, tulikuwa tunasema hivi, tukirudi hapo kwa tu.
Auntie, wacha
Ehe, niambie baby.
auntie, bado niko hapo kwa mganga time.
Hata mimi nimesikia kucheka mganga wetu.
Acha nini time ni chizi loba.
Poa sana my babe, uko fiti. So na mubaki kukua hivyo hivyo anonymous. Maana mimi tangu watu wote Team Yellow Gifters walipokuwa anonymous, unajua kuna wale vichwa ngumu wale amweze na kwa inbox. JB alikuwa akienda kwa inbox za anyway, hiyo ni story for another day. So nilikuwa nasemaje yani it's like it's okay, like matani kando, it's very shameful guys. Unaishi Europe and then unajipiga kifua vileti wewe unaishi maisha mazuri and then ulikaa kwa mchango ukibeg ati uchangiwe za choo and then unataka kuuse that eti narrative eti oh, sababu Kanairo kwanza Kanairo wewe, wacha nikusomee. Kanairo, huyu mwanamke alitumia picha yako na mwenye alikuzika was JB. JB ndo aliandika rest in peace wakiwa na baba Matiti. Yaani hawa watu walikuzika, alafu na kuona kwa platform ya huyo malaya Koko ukienda hapo chini kusema eti unamuita dia. Unapata wapi nguvu ya kumuita dia? Unapata wapi nguvu ya kumuita dia? Really? Mtu mwenye ambaye alitumia posta yako kupata kumjengea mamake choo. Kwanza ile choo ni Kanairo, unafaa ungekuwa umetumana watu wameibomoa. Wao wajua si Mkenya, wewe ni South Sudan. Ukitubomolea ile choo utakuwa umetufanyia kazi mzuri sana. Tuletee goons kutoka South Sudan waje wabomoe ile choo ama wamvunje mama KJB mgongo aende na wheelchair. Asipobomoa ile choo atapitia tabu.
Hata umesema alete gunsi wa nini tu arushe bomu. Si huko ndo wazee wa hizi kazi. Atume watu wa Sudani bana pale waturushie bomu moja tu ta sisi hata tutakuwa okay naye.
Basi tena akimwona ule mama ameingia chooni asimwache, aende na hiyo choo
Aende yeye amkue matako.
tena. Usiweke ile bomu ya kummaliza, mweke tu ile bomu, akitoka anarudi mweusi kama Tom and Jerry, anarudi kama Tom. Kutoka ile nini ya Tom and Jerry. Ile bazoka ya Tom and Jerry akitoka huko nywele zimeamka hiyo. And Diana, nilikuwa saa hiyo ndo nimeamka. So aya, wache nikusaidie bebe wangu. Guys, mufikisheni basi Masai hata kama ni tenga moja. Bebe wangu amewajibika. Aya, mwingine atume 100, mwingine 100, afike 1K. Lazima tukue uniform bwana. Diana, unafaa utuambie brother zake Step. I hope ulipata namba za brother zake Step. Step wa kina JB. Nadhani nikidhania ulipata. Maana hapo utamaliza mchezo. Yaani tumtese tu ule mama kwa sababu ya mtoto wake ameamua kuchukua pesa za TikTok. Tumtese tu. Yaani hata kama ule mama ndo ananipeleka mimi jehanamu, acha anipeleke jamani. Kwa sababu revenge is sweet. Yaani unakaa hivi mamako ndo anasumbuka. Yaani tuko mpaka na latest picture. Kuna siku mlifungua geti kachwa wazi, niko na hizo mpaka video. Nimeona zimefikia mpaka kina Diana. Yaani mamako anawindwa na unajua haezi ama hapo. Hey, ama unafikiria Morris ataenda kukaa hapo kwa mlango? Kwa hiyo
Put our host. Thank you. And thank you mamas. Wote mmenitumia kakiru wenye mnatusupport. Thank you mamas. Be blessed mamas. We appreciate you darling.
mkiamkaga mwende mpige mswaki. Angalia mimi nimekuja tu saa hii. Angalia ni wenzangu. Mjifunze kupiga mswaki kama mtaki kuoga. Ah, anyway, wacha niendelee.
Hadi nimetoka bafu. Tena usijaribu.
Wacha tuone kama nyota ita. Wacheni niwaambie Priscilla. Wewe Sister JB Priscilla. Priscilla, unafilaje mamako saizi yako kwa shida? Unajua mamako enemies wa sister yako wamesambaza hii hate kwa mamako ama ujui? Eh? Priscilla. Priscilla na Priscilla Monsori. Nikuite mara ngapi? Sijui ni Monsori, sijui Monsori. Nikuite mara ngapi? Hapa naona
Muite tena. Kama hajasikia muite tena.
Priscilla, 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 nikuite mara ngapi? Priscilla, kuna siku mamako aliacha geti wazi, hata ni jana ama ni juzi, ni juzi. Nakwambia video ikachukua. Yaani tabu tu.
Nimeenda nikarudi nasikia jina mpya Priscilla. Si leo nimesikia majina mingi.
Priscilla ni dada ya JB, yule mwenye ambaye alipata sex tourist akampitisha na alimpitisha na mali.
Oh, nafikiria Priscilla we.
Kulikuwa na vita kitambo, si siri pale watu walikuwa wakipeleka mablanketi kunaitwaje? Poland, ni Poland, sijui ni Poland.
Mimi najulia wapi? Usikute ni mimi unauliza.
Huyo Priscilla, Priscilla alikujaga na maboda. Priscilla ni dada ya JB.
Alirudi na wale magari walileta mahindi ya njano Afrika. Ehe.
Yele. Jamani, njano ni yellow. Libya huko, yaani mimi sijui, lakini alikuja na maboda boda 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 akaenda mpaka sijui Denmark. Anaitwaga Priscilla, anaitwa Priscilla. Priscilla, mamako ako kwa shida kia Mungu, damwezi muhamisha kwa watu wana plan muhamisha, alafu hiyo nyumba iweshwe moto. Na Wasudani ndo wanataka kuvamia hiyo nyumba. Unajua Msudani akipita pale kwa gate unafikiri ni Mkisii mwenzake, kwa sababu wanakaa Kisii. Unajua mimi nikituma mkosti ataonekana huyu ni mweupe, huyu si wa hapa.
Nasikia nasikia hata mwenye alichimba hiyo shimo ni mnani? Ni mnani, ni Msudani, na nasikia waliplant kitu huko, nakwambia kinahesabu tu masaa. Haya, wasianze kuhama. Ile saa matumbo ya mama yenu yataanguka Kisii town, sijui mtasimama wapi. Haya, tunawaona.
Yani nakwambia revenge is sweet. JB, yani mi nasikia raha ingine yenye ambayo wewe mwenyewe kuna kitu unajua unaweza fanya. Yani it's beyond you. Hauwezi try. Try uone umbwa. Yani wewe umekea mamako shida, alafu sasa umuongeza Diana juu. Diana anaga remorse. Diana anaga remorse. Hata Diana bado hajakuingia vizuri. Nadhani Diana anataka amalizane na wewe. Unajua kuna 600 ninio audio ninio zitaje msijui zitaitwaje hizo messages hizo. Bado hajamaliza nazo. Then sasa aingie kwa ground. I know Diana knows your step brothers. Ni vile tu hataki kunipea, but najua anawajua. She knows them. Cause wewe unaga break. Imagine mamako anakatwa mapanga. Sasa Zari umetuonyesha hao step brothers zako ni wahuni. Eti huwa tunawapenda. Unawapenda na umechukua. Yes.
Unaweza kukuta hata au step brother zake hata si wahuni, labda mama yake ndo malaya, who knows. Alafu usisahau tunangoja pia Baba Matiti aongee tu. Aliambiwa akisema ngwe anapelekwa Kisumu Law Court, ya hata aletwe Nairobi. Tunakungoja na usijifanye hukusikia. Uliambiwa sema ngwe ni Kisumu Law Court, tutakuonea huko na ni Bondo. Ukipelekwa nani, unatoka Mombasa ufike Nairobi, uchukue nani Mbukinya Express zikupeleke Bondo, na tunangoja ufungue mic.
Buki. Buki. Nakwambia sikufichi, yani wamechanganyikiwa wewe. Kwanza nakwambia mtaratara si ya kusaidia Diana. Si baba Matiti nguvu imemwishia. Yaani hana nguvu sasa ukimwona vile anatembea ni kama ambaye hana mifupa. Yuatembea kama nyama bila mfupa. Haki ya Mungu hiyo timu simevamiwa. Yaani mpaka hey, inafika mahali unaionea huruma, halafu unarudi unasema kumaanina twende kanyaga. Ai, hey, mlikuwa mnajisikia mko na nguvu. Angalia sasa kila mtu ni nyinyi mnachapwa. Lakini Diana, ngoja nimuulize, hizi information za Dubai anazitoa wapi jamani? Mpaka duka, mpaka store, mpaka occupation, mpaka salary.
We, alafu sasa ndo hapo like
Fanya hujasikia Wakenya wanatumwa waende wajifanye eti ni fan wa hiyo duka ya mikate wakapiga naye picha.
yeah.
We, hapa mbele patamu hapa. Tena letewa selfie ya bwana nakwambia, alafu ukute ndo hiyo siku alikuwa ameenda na mtoto kazi. Amebeba mtoto nakwambia na baby show lao la papo. Haya, mtaletwa mtapelekwa mjini.
Tena ni mjinga eti natumana Wakenya akapiga maselfie.
Nakwambia, si amesema hivyo, hujamsikia? Amesema natuma watu eti waje wapige selfie niletewe picha.
Oi, jamani.
Nakwambia alikusha ameambiwa aanze kupanda gari, kwani Qatar mpaka Dubai shingapi?
We,
Haya, blogger anaenda kwa ground.
nakwambia siyasikia raha mkaratasi, yaani raha. Ai, ah. Wache niwaambie, msishindanege na ndovu kunya, siku zote mtapasuka mawaranda. It's so sad unajita time, alafu time ukitoa jina lako eti sasa una change unajita jina lako, yaani tayari hiyo it's kicking of a dying horse.
That is, yani ile inaonyesha vile uko msick. I'm telling you.
Hizo those are kicking of a dying horse. Unajichora bro.
Manze.
Wapika pudi, wapika pancake.
Unataka afu eti alifungua eti live anasema aje eti. Alisema aje eti unajua ngoja nikwambie that is no utajidefend eti hiyo ni jina yangu so what? No, no, no way.
Na uko utaki mtu ajue jina yako.
Bro.
If you wanted people to know your name, ungeweka jina yako.
Na ulikuwa ndo maana wewe unajua. Eti ameenda kuweka eti jina yake afa anasema eti hiyo ni jina yangu so what? So what? Niite majina. Tumekuzoea. Niite mwizi wa mabwana. Ai, bro, kaa chini bwana, umefikiwa. Si kaa chini, shut up and dance. Si wewe unakunywaga chai za watu. Sasa ikifika ni yako eti ndo unaanza kufina ukirukaruka. Na bado hujachange majina.
Alafu
Tena inaonyesha how weak you are. Si ndio auntie?
ndio nakwambia hiyo ndo nimetumia hiyo ni kicking of a dying horse, like umelemewa to an extent eti unajita hayo majina yenye unaitwa of which unajua ni majina ya ukweli si ya urongo, you understand?
Yeah. Unajaribu kuprove point.
Yeah. Huo ni utotology. Alafu pia nilisikia ati Boskani alimcall out nani? Alimcall out Sakina.
Wacha.
Eti si ndo nataka nipate hii ujumbe.
Tell me about it. Nakwambia wewe ndo unatupea ma update baby girl.
Ni nani ametoka hapa katikati ajaze mapengo? Ni World. World yako wapi? World kwanza amepotelea wapi?
Ameshuka. Napika pancake ndo natengenezea watoto. Na mmejua aje?
Nimekuuliza wapika pancake. Unapiga piga.
Tena nyisi mnajua maneno.
Lakini mtu unaishi kwa ghorofa wewe, nyumba iko na upstairs, hauna ninio mixer.
Aja. Imagine iko nimenishinda anti. Iko imenishinda.
Oh.
Wallahi imenishinda kabisa. Nimeshindwa kutumia hiyo kitu. Wakina Stacy ndo wanajua na wamelala.
Unapika pancake gani? Zile nyepesi ama zile fluffy? Zile za kufura?
Zile fluffy. Napenda zile za unajua zile za Watanzania zinakaa hivi kama chapati.
Na fluffy. Sasa sikiza, hebu niambieni kuliendaje?
Napenda hizo. Eti nyumba iko na ghorofa, lakini hadi nyumba iko na stairs. Lakini si unaweza amka tu unifanyage nikae vile wewe unataka. Usijaribu na niko Kibera. Don't even, hebu take your word back. Excuse you. Unataka women of substance wazani mimi na compete na wao? Auntie, take your word back.
Those are blessings.
Wewe take your word back.
I can't.
Hai. Imagine mama anataka kuniharibia tumbo kama.
Mwiteni World, najua kuna hiyo audio.
Hata kike anaweza kututafutia tu kwa blog auntie.
Sasa ndio amefika ni kama hata ajui what is going on.
Kwani ametoka wapi?
Tutafutie.
Wapi?
Siku hizi simuelewi huyu Wild.
Wild ajui. Ambia auntie, Wild sidhani hata anajua. Ni audio gani jamani niwawekee mimi?
Kike enda kwa blogger darling.
Eti ya Bosskhan akicall out Sakina.
Akiko out Sakina alikuwa akimwambia wewe unajifanya unaongeaga na mimi alafu na mimi unajuaga mimi ni yes.
Yenye Oh, ni ile live nili Tiffy, si tulikuwa na wewe?
Ulizoom.
Ai, ukumbuki jana tukicheka.
Basi nililala mpenzi.
Usikumbuki tukizoom Meru Pretty jana?
Haiwezi kuwa ni jana cause hiyo umbea nilipata kabla sijalala.
Nililala.
Ai. Mi nakumbuka ile siku anti, wacha nikwambie story. Ile siku juzi Merupriti alipomaliza kutusomea akashuka, sijui nani alimpigia akashuka, tukizoom tukampata tena kwa Boskana anarant na anaongea kuhusu Sakena.
Think ni hiyo siku. Hiyo siku.
Yes, hiyo siku. Then sikiza niseme Moon. Then ndio Boskana akasema sasa itakuwaje, kina Roch wako hapo juu, kina Monster, watu wengi sana walikuwa hapo juu, but I don't remember, lakini nakumbuka Monster Tifi tukapata ndio hiyo siku ya wakasema Boskana anasema yani itakuwaje sasa Sakena amekosana na hao watu wote lakini anaongea na mimi or something like that, si ndio? Hebu let me, yes.
Yeah.
But sasa sisi we didn't even focus on them, tulitoka. Kumbe ilibaki kushika. Basi nzaju.
Akauliza sasa mimi nikiongea naye itakuwa ni unafiki.
Si basi zenye MP alienda kwa Boscan.
Si make peace.
Yes, ni ile.
Ni juzi, juzi usiku, si jana.
Simtafute hiyo audio tusikie ba. Nishafunguka mdomo guy.
Huku tunaamkaga na violence.
I'm telling you.
Kiamsha kinywa.
Wale unasema alikuwa ameenda wapi? Yuko wapi? Akuja tuambia kuna udaku gani aliturekodia. Alisema peace between Sakina and Monster. And then nani alikata Sakina ama ilikuwaje? Unajua naye Sakina haizi kukubali tu hivi cause pia yako na ile timu yake ingine. Unaona? Alimcharaza kwani? Alikuja akamcharaza. Tutafutieni hizo ndo udaku tunataka tuzijue, recaps, recaps.
Sisi hatuku focus, hatukusikiza hiyo conversation.
Boskana anaanzaga udaku alafu nasikia woto woto. Ai, nachoka.
Hata mimi nachoka, kianza kuweka music inakuwa kama zile nini za Kihindi, movie za Kihindi. Uko katikati ya movie watu washaanza kudance. Ah,
Bana. Sheila, hebu mpandisheni Sheila tu atu update. Sheila ni kama anajua.
ela kuna udaku mingi siku hizi.
Panda please.
Eh.
Panda mama, utueleze. Mvuruteni moderators.
We amekwambia yeye ni bubu. Haki
Basi kama ni bubu huyu ni muongo. Kwa sasa unatudanganya, hutaki kutuambia.
Tulinaona haki. Hey. Alafu gossip trends unaona sasa wewe unaanza kukaa guest mpaka unasahau umbea. Sasa kupandisha tena.
Azunguke kwa sababu ana simu moja. Sheila unadanganya, she said she was
TikTok wiki ama hata raising star na postigi haja post.
ndo wanaenda walai anti, nimesema kweli, acha niwatafutie recording. Haya, tutafutie basi. Na wota wota nyash. Haki, kuna mtu ameingia hapa eti hot pant ya Sakina.
We, jana hata ni kama nani ndo alitake over ya hot pant. Anaitwa nani? Daisy. Daisy jana ndo alikuwa Madam Hot Pants.
Alafu ngojeni niwaulize. Jamani, mimi si unajua mimi ni mdaku. Hata mi by the way mkiniona na kasoro mnaweza nidakua. Sawa Sakina? Jamani, wacha nikuulize, uko in good terms kweli na mtoto uko in good terms na anaitwaje huyu mke wa mtu? Cause nishapata fununu, ndo maana nauliza.
Ni lini tumeulizia mke wa mtu jana? Ni jana.
Jana juzi tulikuwa kwa live yangu.
Apparently watu walikuwa wanasema mke
Juzi.
Tuliulizia Kiki ni juzi tukaulizia tulikuwa tunasema time alikuwa anataka kuniuliza ni nani mlimake peace na yeye, nikamwambia alikuwa amesema huyo, nikamwambia hapana, si yeye mzuri babes. Ndio tukajiuliza, na by the way Mke wa mtu, by the way, sijamuona streets. Yuko wapi? Sijamcheki area, by the way. Yuko poa?
Ni juzi tu.
Nasikia walikosana na Sakina.
Ala,
Mke wa mtu sijui anasema like hizo ndo fununu jamani, nimpata mtanisamehe. Ehe, eti ilisemekana mke wa mtu anaona Sakina anamuona kama anamdharau sana, na yeye mke wa mtu ana complain, anasema mimi nimekosana na watu wengi sana kwa sababu ya Sakina, mimi namtukanianga watu wake, so kuna kitu walikosana.
Ya Sakina ya.
Sasa siaje tu akiseme, manake nishapata udaku, ni vile sitaki kufunguka zaidi ya hapo, but hayo ndo maneno ya mke wa mtu, anasema ana regret, hata anatamani kuja kuomba msamaha wale wenye ambao alikosana kwa sababu ya Sakina. Ndio maana sasa hivi mnaona amejitoa na walikuwa wameblokiana.
ala.
Sasa Sakina unajua akisikia hivyo atakimbia mbio aende asettle, akuja aseme oh, sisi na mke wa mtu hatuwezi kosana. Mmekosana, mmekosana na mke wa mtu. Haya ndio maneno yake, anasema wewe umemkosanisha sana na watu wengi kwa sababu ya kutetea vita. Yeye hajakosana na huyo mtu, lakini because of her loyalty alikuwa anakupigania vita, lakini unamuona sijui kama nini.
Pia sahii anatembea na magoti pale WhatsApp. Ndo aje approve point. Tunamjua.
Sasa atakimbia. Hizo ndizo najua hizo tactics zake, lakini niko na ukweli. Unajua mimi nikishaongeaga kitu utafiti wangu huwa sio urongo. Na ndio maana unaona hata saa hizi wakati anachambwa hamtete mke wa mtu, mnamuona mahali, mmemwona mke wa mtu mahali akimtetea
Okay. Muone. Sasa utatetea mtu ameenda kutoa manguo kwa malive za watu, unaanzia wapi hata kama ni ule
tangu ametoa hizo nguo kwa live, mmemwona mke wa mtu akimtetea? Mke wa mtu amesema amechoka kutumika, amesema amechoka kutumika na kukosana na watu bila sababu, na anasema hapa hapa ndo mtandaoni unaweza saidika.
mtu ameamua kuwa mchawi kwa live.
Yeye atafanya mambo yake, ataenda make peace na watu, ubaki wewe peke yako. Kuna siku tu mtu utaiji usaidizi, hata kama uko na pesa. Pesa sometimes huwa zinaenda zinapiga chenga, unakuja unaomba usaidizi.
Yeah.
Haya maneno ya mke ya mtu.
Hata sio pesa, hata kupiga chenga, saa ingine hata mshahara unachelewa.
Alafu sasa
Hata mshahara unaweza chelewa, una need mtu akukamie through at that moment. Na watu waseme wewe si ulinitusi, wewe ulinitukania mama wewe.
Auntie, yani wacheni niwaambie, wacha niwaambie, Simuli amecharaza usiku. Simuli amecharaza Yukabeth na JB amemix them gather them.
Amecharaza nani?
Amecharaza 7 hours, yani na hakuna blog amemrecord. Kama hawajampost kutoka usiku saa 8 saa 10 mpaka saa hii.
maybe wengine huwa wana edit kwanza ndio wapost.
Yani hajarekod. Auntie Muli alicharaza. Wa? Watu walijaa kwake jana.
Sasa wewe tunakuleta kwa story hii, wewe unatupeleka kwa hii story.
Hajapost. Silikuwa naona kama umemaliza. Sorry, sorry, ongeeni.
Ni Tayo alikuwa anaongea.
Antuko umegusa hapo kwa kukosana na mimi niko na swali. Kwani Machichi alitoka Team Orange? Jamani, nimekuwa nikiuliza hii swali jamani, sijibiwe mimi.
Eti?
Ya Machichi. Nini kama alitokaga Team Orange? Hata hakuvaa bag.
Emma yuko tu hata kwa birthday yako kuwa right?
Sina nimeshinda nikiwauliza nitokea last month amniambii. Hata hakuvaa baji.
Muni anasema ako.
Hapana.
Hakuvaa badge lakini.
Okay.
Mbona?
Watu wa uchunguzi alituma kutuma mtu si anaweza kuja tu akugift. Like mimi nasema kama bado yuko. Mfunguka my client. Nifunguke, hebu cheza hapo hata na M-Pesa. Nifunguke nikitumiwa maloya utakuwa.
Auntie, hiyo recording umenituma sijui kama iko akiba. Haiko.
Hawakurekodi.
Hiyo ya Buskanzi haiko.
Hizi una searchaje Kiki? Search Boscan Sakena hivyo. Alafu inakuleteanga random bloggers when you search na majina zao. Hivyo ndio mimi utafuta udaku by the way.
Haya, umeambiwa ya Muli utafute kwa TikTok wiki hii.
Okay. 3 days ago.
Kuhusu Lovers Land sasa.
Unadhani kitu gani abadilishe kwenye maisha yake? Unadhani kitu gani abadilishe kwenye maisha yake?
Ko ama tumehang.
Hapana jamani, tunawatafutia recordings.
Oh,
Mmemute. Mmemute nyote. Sasa niwachezee hiyo ingine.
Ili leo ghafla China au
umemute ghafla
Oh. Guys, kuna hiyo recording auntie anataka ama tuiwache and then tutaitafuta later tucheze hizo za Muli. What do you want?
Tuache tutatafuta baadaye tuende kwa TikTok.
Cheza zenye ziko available tu.
Aya, as I play guys, nimebakisha live goal moja jamani, kutoka saa 10 usiku, si hata mnihurumie tu, mnivishie tu mboka once, hiyo tu, hiyo ya mwisho.
Ilianguka saa 10.
Si leo imeanguka saa 10, kwa hivyo niekeeni hiyo. Kwa hivyo haki hata kuomba gift ni shida. Ah, hey. Umenipiga bonge la surprise. Si mimi naona wiki hii ni sisi tumejaa. Oh, ndio huyu.
Walai.
Yes. Eh, nimempata. We wacha tu. Uzuri ni aka kakitu ka blue siku hizi. Aka kakitu akaangushi live. Anti usiku naacha picha yako, tuachiange ni kile kifi.
So unaniambia basi, ungekuwa unaniambia mapema. Tena hata kidogo nikuulize, hii nini haiangushi live ama juu unajua ile ya ile kuna ile green screen.
Inaweka visibility off. Nikiweka picha inanizimia visibility. Mpaka inaniambia unafinywa nashinda nikifinywa. So nikiweka hii hainifinyi.
Kuna ile nini ya ile green screen ya kutembea siku hizi haiko.
Basi ndio maana wanataka hizi zikae hapo. Thank you Miss K.
Kulikuwa na ile unaweka picha inapanda ikipanda hivyo ina rotate. Na iko
Ingekuwa nzuri lakini haiko.
kama walitoa.
Haya, nimepata recording ndio hii, lakini sitaweka video juu ya simu yangu vile ina hang. Alafu nitumieni so kwa Masai Queen akiwoye. Unaona vile ametuspoil. So moja kwa Masai Queen afike 1K.
By the way, Tiffy nimepata, mwambie asante.
Hata mimi nataka. Hebu tuendelee.
Nataka kila kitu.
Nini?
Koma.
Ai.
Ongea na nani?
Hata jini.
Ongea na
Yaani hata
Lata Santa, I see you baby. Malizia kiki yako ka live goal kamoja woye. We ndio zobuzobu na kuaminia. Lata Santa woye. For our baby girl Kiki. Amelia sana hiyo live goal moja na huku sisi hatuna jamani. Vumbi tu ndio imejaa kwa mfuko.
Haya, hebu imagine time nasema hivyo wananicheka. Haya, hebu niwawekee recording mumute msikize.
Na sasa hii simu yako imagine iko sawa, haina iko.
Na iko kwa charge. Kwa hivyo nikitoa
Na unaona ikikuwa hata haina eko hata hawakusifi. Unaona vile watu ni haters.
Sinajua hawanipendi.
Inayo lakini kama ni, iko nayo lakini unaona ukiweka kwa chaja inapunguza.
Haya.
Koma.
Soko kichwa yako iko na mabato bato huko ndani, iko na makomokomo.
Na nikisema
You think mtu akiuza omena lazima anuke omena? Shamba.
You. Yes, thank you, Lata Santa. Thank you. Thank you.
Hiyo gift ni nzuri.
Sawa.
Hiyo gift ni poa sana.
Oh my God, thank you so much.
Ya Echo
Ona Jerry Dungu amekuja kuniambia happy birthday. Oh, thank you darling. Happy. Oh, thank you, thank you.
Unajua Njeri hata nimekumbuka
Wow, thank you Jerry. Eh?
Kiki Njeri alisemaga akitoka vacation atakumbuka, hata sijui alisahau aje Njeri.
Wow, amenikumbuka leo basi.
Aliniambianga amekumbuka.
Thank you so much Jerry. Eh.
Kismat.
Hey, Latasata na Njeri mmekujanisha once. Ha! Thank you so much guys. Thank you. Haya, wacha niwachezee sasa recording.
Hali ya juu. Ushamba. Where she I listened. Hata wakanipandisha by mistake, but I was listening. Nilikuwa pale by mistake. Wanacheza. This woman is every page. Didn't even touch you because I went back nikasikiza. I was like, for this I'll call you out. You are trying to find ways ya kuepuka ile kichapo na charapo.
Hebu niwaulize. Yaani mtu anaweza adresiwa na TikTok mzima hivi? Ah, JB deactivate account.
ameenda kwa pub, kwa bar, unafikiri ni mchezo? Si nakwambia you ana depression roho yake. Si ati JB tunamjua leo. Huyo ni shetani.
Eti mbwa nyinyi mkome Njeri. Kwa nini tukome Njeri? Kwa nini unatuita mbwa? Na amenitumia pesa nisimwambie asante. Kwa nini unatuita mbwa? Noni Gates. Uko na shinda ya akili ama?
Wachana na huyu, unajua anakuanga nini huyu ndo ni gets wale.
I think anasema JB, anasema wakina JB.
Oh, kidogo niseme waya zake haziko sawa leo.
I don't think ni wewe, ni sisi.
Ni kama network haishiki vizuri. Anyway guys, endelea Kiki.
Karibu ni
Guys, mtu appreciate iko hapa hata sisi. Tuko mboka yaye.
Mluya wetu.
Yaye tuko mboka. Mtukumbukeko. Aendelea Kiki.
Juu wewe ulikuwa kwa akili yako ndogo, na kichwa yako yenye iko na mabato bato huko ndani, iko na makomokomo. You think mtu akiuza omena lazima anuke omena? Shamba wa hali ya juu, ushamba. Where she I listened. Hata wakanipandisha by mistake, but I was listening. Nilikuwa pale by mistake. Wanacheza. This woman is every page. Didn't even touch you because I went back nikasikiza. I was like, for this I'll call you out. You are trying to find ways ya kuepuka ile kichapo unachapwa nayo na Dianarose. Ile unachapwa nayo na Dianarose. Unataka kudivert. Ukiona mtu unataka kudivert hii. Juzi tu mtoto wa Maria amefelewa. Unacharaza mtu ambaye amefelewa. Instead of sympathizing mtoto wa Maria, Susan, what kind of human being are you? To be honest, are you fucked up? We are sick therapy. Sick, we were sick, we were all sick at one point, Mama. We were all sick. You don't demean someone with whatever she's going through. Mtu amefelewa, wewe ndio unafungua sasa, wewe ndio unajua kabisa kuongelea. Mtu ako every page. You are the same same people mwenye tulienda pale kumsaidia abundance. Today you are used against. Soko. Yes, she's married. And it is happening in your own. It's all that unataka kutuonesha hapo juu. Hapa tuoneshe vile you are happy. You are not happy. If it's not for this TikTok, man, ungekuwa una nini? Unakimbia kama wazee kwa barabara ukitoa nguo. Hii TikTok imeunganisha mpaka sura. Zima tatu hivi. Zima hivi. Tuzime hii. Tuzime hii. Tuzime hii. Zima ukae kwa giza. Hivi. Zima wewe. Unakaa Ogoto Ripwa, unakaa Ombungala.
Alafu na vile wanachezanga match. Hui, sijui kama watu wataicheza match tena pamoja hawa. Kai.
And ukauliza, you say you don't, uliona you are the perfect
Acha nikwambie wait kidogo.
Eh?
Unajua Muli alimwekea JB grudge 'cause Muli JB alimtukaniaga Muli mamake. So hata mimi nilikuwa nataka venye
Hebu nikuulize auntie, kwa nini huyu mwanamke ameni huwa ana deal na wazazi akishindwa kuhurt mtu? Wazazi na watoto.
hivyo ndo
Hapendi wake, si ndio maana ameacha wake anakaa venye anakaa, hapendi mama yake je.
ai, lakini mamake hata wacha nikwambie,
Mpaka hata kumnunulia tu nguo smart.
imagine umeona vile mamake anakaa, umeona latest picture ya mamake,
Kai, hebu nionyeshe, sijaona. Wow.
naiweka haraka alafu toe.
Okay. Mbona nacheka haki? Haki huyu auntie huyu. Ah, ah. Comment section.
Mi mamangu hawezi kukaa hivi na eish. Unajua hata kuna kale kauzee but umemweka vizuri.
Hatuoni.
Huyu amevaa kitenge.
Huyo ni mamake JB.
Eh,
We.
mwekeni mumuone na macho yake kama ya jini.
Akiwa kwa shamba ni kama alikuwa
Better.
Hapa si ambapo anakata wameattend event amebeba mpaka handbag.
different kidogo.
Na huyu ndio
Eh,
Irefishe ndio.
JB mwenye anakuja kututukana.
angalieni macho kisavi.
Angalia. Na yeye ndo anatung'arishia hapa akituambia venye sisi wengine hatujui kuvaa. Valisha mamako we umbwa. Takataka.
We umeona kanti vile kameng'ara. Yaani anti ni wewe unakaa vizuri hivyo karangi. Umeona vile? Umeona vile kanti ni karembo kakiamka?
Nimetoka mbio.
Tumekuona. Tumekuona.
Wai. Umeniona
Unakaa poa guy. Una pop.
ulivyofala? Nakwambia, najua utarudisha hii video nyuma uniangalie vizuri.
Imagine hata si huwa si revisit live yeyote, that's funny. Jamani, fikishani wild wetu 1K. Tontondike uliunblockiwa, nilimwambia akutumie soda anti unblock. Alikutumia?
Hajatuma mpaka sahii na ngoja.
Ai, hebu tuma soda utolewe block tafadhali.
Nilimtoa lakini atume.
Eh, atume.
Mmeona umadhe macho ya kijini. Mi mamangu angekuwa hivi, ningekuwa nakwambia nimempendezesha, nimemtumia mafuta ya Ulaya.
Ujue siwezi mute.
Eh?
Kuna echo, siwezi mute mpaka nitoe kadi.
Oh, it's okay.
Na imekata.
Oh, it's okay.
Mute nani MP kama anajua ku unmute.
Mutini juu kadi imekataa mpaka ikikubali ndio naweza mute. Unajua siwezi guza screen tena mpaka itoke.
Nimemute akajiunmute.
Imekataa.
Ng'ang'ana itatoka. Itatoka.
Sawa.
Guys, na simfanye tu favor watu 400. Si tu tap tu ifike 100K guys. Si tu tap guys. Imagine hamtap, ndio maana unaona host ana struggle, ana hang, kadi inakuja, anashindwa ku access the screen. Just do her that favor. Kindly power tap guys. Let's go. Power tap guys, woye for Kiki. Sioni bado mkitap, sioni taps guys, hatusongi. Twende nalo. For even 20 minutes only. Itakuwa ishafika 100.
Kwa nini hii mcharazo ya muli ya idojo sijui kwa nini? Again.
Ni nails pedicure ya nani?
Zinakaa cute hiyo design. Looks cute.
Very nice.
Makaburi za watu.
Nataka kuweka hii.
Ushatutolea mama wa kitenge.
Tulete kapush dunia
Eh, utapendeza.
Rudi Kiki, weka times 2 basi anti, ndio watu watapa. Sasa watu watatapa aje?
Unaona hii mikucha vile ni misafi, I say. Misafi, I say.
Hiyo kadi round 2 hata siwezi mute tena. Finyeni anti arudi huko na matozi zake.
Alafu nataka kuweka hii pia.
Unaona?
Ona.
Yeah.
Wow.
Hizo ni classic.
Hizo ni classic.
Sipendangi zile refu zinakaa kama za kucollect jams.
Mi napenda hizi.
Hizi ni very perfect. Perfect length.
Yeah.
Hata hiyo naweza kupenda kufanya kaa hiyo.
Yeah. Yeah, fanyeni hiyo. Hiyo nimewapea idea. Mi nataka kufanya hizo. Miguu niweke hivyo.
Yeah, tufanye hizo kwa birthday.
Birthday ya
MP.
Utaonyesha nani hizo makucha?
Ah, sinafanya tu for me.
Unajua sisi timu yellow tumepisha wageni wewe.
Sinotopisha wageni, sina ng'ara tu for ourselves. Si tutafungua live zetu baadaye.
Lakini mimi unajua nimekaa 1.5 months sijaweka kucha. Sasa ndo nataka kuweka. Nilikuwa nataka zikuwe ngumu. Sasa ndo maana nilikuwa natafuta idea.
Ideas.
Nitaweka hii alafu miguu niweke vile. Si ni supu?
Zinakapoa sana.
Nilipenda. Ngoja nionyeshe za miguu.
Rembeka hivyo, simfanye after part.
Si unaona?
Kiki imekubali.
That's an idea.
Tuko chini wapenzi.
Ah, ah, imekubali anti.
Basi kuja big screen Kiki, watu watap. Alafu tuweke anti times.
Kiki baby girl, tununue simu mpya.
Okay. Ah, we ngoja wewe kwanza ni
Bado kusema umalizane na mimi, hebu nikome.
karibu nikusomea.
Mimi nina beef na wewe by the way.
I know. Sasa si uniache jamani, umenianza na wewe ndio unataka kunianza hii asubuhi. Si mimi siongei na wewe.
Haya.
Sasa tutacheza hizo za muli haki azidojo, lakini wacha tu nicheze kidogo, mtaniambia. Mkiboeka mniambie niwatolee, sawa?
Like unaona inakaje?
Okay, usikizeni mtaniambia.
push kapush kama hapo. You are truly gagi gagi. Hata baada ya kulipia hoteli nikakukana nikakwambia kwenda. Yaani I love you, nakupenda. Tulete story ya Kemi. Yaani nakupenda, tuko together hivi. Tuko together kama matako hivi. Kama upo tichi, upo nyondo. Yaani tuko together. Hivyo mnashirikiana watu wakifanya nini? Wakiendelezwa wakicharazwa, ndio wakati wenu. Mtuvumilie, hii ni the last bit of the year. Twende nalo mpaka kieleweke. Wacha ukiona mtu amepita unaanza kutukanana, akiongea hii unaanza kufanya vitu na una uhasama na huyo mtu. In fact nilikuwa naepuka hizi vitu, nilikuwa naziepuka. Wewe unaniona juu, halafu huyo anakuangusha chini. You know,
Guys, kindly 1K kwa wild tafadhali woye. Please, tunawaomba.
hata ukiwa hapo kwa hiyo platform ushaona mtu yani ngangari mwenye anapanda hapo juu on your own territory, I can destroy you there.
Thank you Winnie.
Napanda imepanda. Oh, kwani kesho guys, ulifungulia chai pandishe nikukanyagie tu hapo briefly, quick fast. Sasa tunangoja nikufungulie chai hati ya maji. Kuku nitaichinja asubuhi mama, uwaga sina spidi nao mchana. Kuku nitaichinja usiku jioni. Huo ni msemo wa South Africa Zulu. Sabwana ukakawika undulu
Uli anajuanga hizi lugha ama ni kujifanya haki? Mi sioni kama ni ukweli. Mtu anaelewa ki South Africa atuambie kama ni ukweli hizi vitu anasema.
ya kwa koriko ndo tifanye usiku sitembezane mchana, itakimbia sana. Na ingojaga usiku giza ikiingia, na kuja naambia kamata kuja nikuchinje. That's how I operate. Watu huko makaburi za watu. Sasa tulete kapush dunia, kapush kapush. Kila mtu Kapush, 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 kapush. Sema doko na ujidokoe. Doko. Mimi, you are not gonna play that game with me. Vumilia kichapo vile inakuja. Vumilia kiparangoto, kichapo kikupate kama vile inatakikana. Oi, vumilia ni kichapo kingi. Manina. Lions. Hapo, pa, kipara, pokea,
Aki walai, hii nataka video guy. Hii inahitaji video lakini nzuri penye anacharaza kiparangoto. I hope simu itaang, lakini let me try.
pokea, pa, chini, pa, anaanguka, anaangukia mavi, anaenda pale chini, anapigwa, pa, anaruka kipara, hi, anapigwa ingine, hi, anapigwa, hi, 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 tu, tu, Diana anamweka, anamweka, mti, moja, mbili, subi, ka, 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 pa, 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 yani, pa, pa, yani, oi, ya, babi, babi, oi, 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 yani, Diana anakwambia, ibiro, tu, pika, hizo ni, pika, pa, video, Nyasaye mwenga, mzee mmoja, mzee mmoja, Diana anakwambia,
Ah, hiyo hapo vile anabembelezana na Kisii. Tulisikia mpaka Nyasaye.
hey, urudi, ikisagereke, kojo toroshwe, katika kojoe,
Ah, Nyasaye ketifu ulisema ni nini?
sema doko na ujidokoe
Aki hapo narudia.
doko. Mimi, you are not gonna play that game with me. Vumilia kichapo vile inakuja. Vumilia kiparangoto, kichapo kikupate, kinaingia sawa sawa kama vile inatakikana. Oi, vumilia ni kichapo kingi.
Good morning, Farid.
Manina.
Boxing glove.
Unafaa ukwa hapa ni kucharaze match ndio upewe Malayos. Usiri hapo pa pa kipara pokea pokea pa chini pa anaanguka anaangukia mavi anaenda pale chini anapigwa pa anaruka kipara hi anapigwa ingine hi anapigwa hi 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 tu tu Diana anamweka anamweka mti moja mbili subi ka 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 pa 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 yani pa pa yani oi ya ya babi babi oi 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 yani Diana anakwambia ibiro tu pika hizo ni pika pa video Nyasaye mwenga mzee mmoja mzee mmoja Diana anakwambia kuja pika hizo ni urudi ikisagereke kojo toroshwe katika kojoe sema doko na ujidokoe doko. Mimi, you are not gonna play that game with me. Vumilia kichapo vile inakuja. Vumilia.
Imeanza tena.
Tawaramba. Nyote wawili tawaramba. Lakini akuja kumramba huyu huyu kabisa. Vibaya sana huyu Kemi. Kina mramba vibaya sana. Yaani all eyes iko kwake. All eyes. Waje hivyo anajifika kifua hapo. Ni ombaomba mwenzako, ni ombaomba mwenzetu huyu. Usione tu kwamba ati sijui si zobu zobu, never. Never. She needs much help than you.
Ishe. Ishe. Kila kitu kiishe. Mnyore. Confuse. Awe kama wewe. Hapa juzi tu alikuwa analia. Raf, Onesimus. Ongea na Irene. Haki ya Mungu. Ongea na Irene nifunze gari. Unajua siipanda hata kile siipanda gari passenger seat. Hapa kwa driver seat. Wallahi billahi tumekustiri. Leo unaita tumbo wewe. Leo unaita tumbo wewe leo. Tumekuja kujulia kupeleka gari hapa Marekani. Hapa Seattle. Unaambia watu gari yangu ya 25,000. Hiyo ni gari mkebe. Hiyo ni gari mkebe, mami. That's not that's bullshit. Unaambia wenzako wanakaa chini ya miti. When you know very well kwamba huyu mwanamke hawezi kaa chini ya maji. Thank you kichuzi.
Thank you, Divine.
Unapigwa na reality. Debunk with reality.
Thank you, Mtano.
Debunk with facts. Kuja tuambia no, she's lying.
Thank you.
It is this. Ulikuwa kwa chama. Kemi, kuja debunk. Siku tatu umbwa. Na unamtukana, hiyo takataka, unatukana kina Diana, kina nani, hata huyu nini, kina Raf, mimi. Mimi si takataka, acha nikwambie kitu.
Thank you.
Ni maisha tu ilikuwa imenichenga, but unifiche hata kesho wewe. Hata upande juu, wewe lesbian. Na wewe ulikuwa lesbian kutoka kitambo. You know I know that the lady. Na ukinitriga nimtaje nitamtaja.
We?
Kwa ground, I video called you. Kemi. Yuko no dem. Nikamwongelesha kwa Mkamba.
Nilele, kumbe ndo maana amekatalianga JB.
Akaniambia mngatu tu.
Ile bu, bu, babe, babe. Ah, si kawaida.
Hata kama hana siri, acha nikwambie kitu. The only Kamba who can keep secret is me. Because I have mixed blood. Nina stiri, mimi najua kustiri. Mkamba original hawekagi siri. Anakuja anasema, thank you mami. Anakuja anasema sitaki kufa na nini na laana. Hata ukiimba na Mkamba anakuja kutangaza hataki kufa na laana. I'm telling you the truth. Baba wengi wa Kamba. Unasikia oh? Okay. Na mtranslate hapo jamani, nitasomea Kiswahili. Mwenye hii. Hey. Leo yani wana kabisa hii. Huyu yeye ana kabisa hii. Huyu yani acha translate kwa Kiswahili. Mkamba atakuja kwa leo. Kasi tight. Ui, iya. Iya. Nje mbini wana kabisa hii. Nje mbini aliniambia akaniambia hivi. Mimi sitaki kukufa.
Thank you, Mso.
Unajua Mungu alisema kwa Biblia tuseme tusikufe na dhambi. Unajua hujui kesho itakuwa namna gani, hujui kesho yako naenda kusika itakuwa hivi na hivi. Ashakwambia kila kitu. Swear to God. See me deal with Kambas all the time. Mkisini
Amehang? Nende
kaki kaki Orore JP JPaki JPaki ema vyeke sagana ema fi mafi ikuta ikuta ema fi.
mwavi kwa ukuta.
Itoto se papa kapa. Angi wakisi wenzako. Hajisi HIP JP sekesakane ekatoa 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 yani ekatoa erengetwe erengetwe na chinkororo JP musunga musungu
Anasema Very narrative. Unajua yeye ndio sasa anampatia ideas in her head.
Very bad. Yeah.
Very wrong, taking advantage of a person that is struggling with their mental illness.
As a you should style up. Ah, that's no, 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 no.
Yeah.
Hey.
Unajua ni mshamba, yeye haelewi hizi vitu. Anaongea tu carelessly, like she doesn't even care who she hurts. She doesn't care what she says. As long as it benefits her and her little platform. Wanaitwa Mavi Mavi Rebellion.
Angeambia Damsi siku alikuwa anasema atambuyia pombe mpaka akufe. Hiyo ndio siku angemwambia hapana, hebu acha kusema hivyo. Anacheka anafurahia, lakini zako ndio anafuatilia. Na mtu anasema nitampea hadi imuue. Hiyo ni kumaanisha nini? Na ako na yeye kwa platform moja.
Si alisema ati nilicheka vile ati alikuwa anasema kwa live yake, mkusikia hiyo recording akisema eti ako na views, eti mimi sina views, eti ako na views Mimi sina views.
Sasa huyu ndiye anaweza toka.
So mimi nikamwambia basi wacha nifungue live nikujibu dada. Akakuwa na wangapi? Alikuwa na 3 point. Vile nilifungua live, hebu mniambie alikuwa na wangapi jameni? Vile aliamua kwenda kutufungulia live akiwa anakunywa.
200 si 3.
Chekesha. Ilibidi afunge, si ndio?
Diana, hujashikwa. Hujashikwa bado, nilisikia unaenda kushtakiwa military sijui whatever.
Na nani? Na nani? Mimi. Hiyo post yenye walipost huko ndio nilishapatia mimi mwenyewe, nilishapatiana huko kitambo.
Ulikuwa eh.
That's what I do. Because that's harassment. You can't claim ati unaenda kunipost juu kusema ati unataka watu wanishtaki. Nothing. Hiyo recording plus hiyo post peleka huko police station ziko huko. That's it. Because you can't wake up to say ati unataka kuharass mtu ati umekuja kwa TikTok. Nothing. We were talking about facts. Public funds, public funding must be accounted for. Period. Huwezi patia mtu pesa aende akalewe alafu akuje kukutusi kwa live. That doesn't make sense. Alafu wengine wanajaribu kupata content kwa Facebook ati kwenda kupost. Me, madam, sitawahi kukutaja wewe. Hutawahi pata relevance. Najua unatamani nyota ya TikTok hapa. Nga, you are not gonna get relevance using my name, madam. Upati ngo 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 ngo. Upati. Can't we all get along? That is not a reason why you should be blocked. That's a very good comment. Just write it. And I hope you can also write it ile side ya JB. Umeenda ukaiandika huko Ngatia? Ati block me or whatever, but why can't we all get along? Why can't people get along? Because people decide to be disrespectful. People decide not to respect their boundaries. Tembea nayo kwa kila platform. Umesikia? Usikuje tunaiandika hapa pekee. Yes, please make that campaign known in every place that you go, Ngatia. Sawa sawa. Itasaidia. Keep the campaign alive and genuine. We, Yannick. Yannick, Yannick, Yannick. Yannick, utakoma na utakoma. Do you know? Guys, hebu tusemeni ukweli.
Yes.
Kama tulikuwa tumewachana na nani na JB. Si Kemi aliingililia aje?
Nashangaa.
Like, let's just be honest, because eti anasema eti sijui nani alikuwa amechokoza JB Kemi? Because issue kama, wacheni niwaambie, JB alikuwa na issue na Maggie Thatcher na tukaongea tukadhani imeisha. Yeye alienda kufungua live kutusi Maggie Thatcher kwa nini?
By then na siko badana kabla hujaendelea.
Unajua yeye ndiye ameleta hizi shida zote eh?
Bwana, kidogo let's be realistic. Honestly speaking, ile siku vile kulikuwa kama itabaki hivyo apiana kwa macho. The fact that alienda kufungua the live that aliopening that day kama amewashwa kitu kidogo tu lazima tu address. Do you know nakuanga na hiyo issue? Haizi ignore. She's not very good at ignoring some issues. Everything she want to address, she want to reply back.
Yes.
Guy, not everything, not every action needs a reaction. So me I was shocked that amefungua live yake kaanza kuongeongea hapo and boom, it was messy all over. But honestly I blame her because it was not necessary. Ai, si kila kitu inakuwashawasha unakimbia kuongea. Saa zingine silence is a way of communication bana. Just walk away silently and let nature take its course.
So unajua, like, if because the issue yenye alikuwa nayo, imagine issue ya DJ imeleta hizi vitu zote. DJ kukuja kucheza kwa mziki, sijui kutocheza, ndio imeleta hizi vitu zote. Because honestly mimi I thought vile tulikuwa na hiyo issue na tukaisettle pale, alikuwa anaenda kuiachia tu pale tu, na hata kama angeaddress kwa platform yake ingeishia tu hapo, but yeye haku address issue ya DJ, alienda sasa kutusi Maggie Thatcher. Guys, that went too far. Then Maggie Thatcher akamjibu, na yeye kujibu pale hivyo kwa instead of kujibu Maggie Thatcher, mimi ndiye anakuja kutusi eti bipolar, sijui monster, sijui ni mimi, attacking me, and mimi nikam Nika respond to her. When I responded, she got upset ati nimerespond to her just because she lacks comprehension skills. She didn't know what she was doing was stigma. I was responding to the stigma.
And the funny thing, the fact that you said JB thought I would side with her. Do you know that statement alone made her say that it means it was a plan you had planned? And imagine somebody say that she thought I would side. Yani, how can that just justify that it was a plan, honestly speaking, simply because you said she thought you'd side with her? Like, why would she come to that conclusion in the first place?
She really, really, really overreacted and it was unnecessary. She really did not need to overreact like that. It was unnecessary. Unajua, and then what she thought in her mind, because I think alikuwa na kinyongo from the time nilisupport Abundance. So it was in her, because siku yenye nilisupport Abundance, si walinichamba yeye na kina Swale na kina Nina the whole night. And guys, do you know that I never reacted? I did not react.
That's
Walinichamba the whole night. Ama mkumbuki? When they were making a mockery of me the whole night wakiwa hapo kwa platform. I did not respond. I kept quiet. Yes, I did not do anything. I just kept quiet and I let her do whatever she was doing. Mimi mbona siku overreact? Mbona sikukimbia kufungua live? Ye kitu kidogo ashaingia kwa live ana react, ana respond. Like, you don't have to respond to everything. You don't.
She lacks patience, yani over petty issues.
Mimi hiyo siku Kemi
Kila saa vitu zinakuwasha, you want to justify yourself for what? People will say whatever they want to say.
Paul,
You think people don't know what they're doing?
Paula, unasemaje? Chukua mic.
Mimi alinibore vile alikuwa anashinda na kuonyesha madharau, especially ile siku yenye alikuwa huko kwa JB and then anakwambia sijui ni either ushuke hiyo time, sijui kama watu wanakumbuka. Like I felt so bad, nikashindwa he, nilikuwa naona Kemi kama msichana wa class, like nilikuwa ninaona kama ni mtu mkubwa. Huyu mwenye Diana ananyamazia huyu.
No, unajua kitu moja about me, Paula, unajua platform ilikuwa ya JB na Kemi ni rafiki ya JB, nilimpata kwa JB. So in my view, I can't go attacking Kemi on JB's platform. That means I'm disrespecting JB. That's why me, I was keeping my cool, because honestly, I would not go starting attacking her on JB's platform. You guys realize when we were on a neutral platform, when we were trying to talk about the issue of Maggie Thatcher, I was confronting her head on because we were on a neutral platform. Singeweza kumwattack kwa platform ya JB because I knew JB would come and say that nimeenda kumwattack huko. And I know how much control she has and influence she has on JB. So angeenda kusema huyu anakuja kuniongelesha aje, and of course pia ni mod huko, angenitoa huko, angeniangusha. Unasikia? Hivyo ndo vile iko. So that's why I did not react. I was very, mimi, by the way, guys, people just don't know me. I'm very patient. It takes me time for me to react to things. Unaona?
Sasa unaona hii sasa like he, ameenda yani umeenda vibaya saidi yake. Najua hata penye yako saizi hata anashangaa tu.
Unajua walijua, wacheni niwaambie vile hii kitu ilikuwa planned. Vile tulitoka na ile story ya Abundance, they were already disgruntled, they were upset. So waka plan their exit. Vile tulifanya story ya Abundance, ndio Kemi, she was the treasurer kwa chama. Akakuja kusema hataki kukuwa treasurer tena kwa chama. Mnanisikia? After story ya Abundance immediately. And then she thought we were going to be desperate, but we replaced her immediately with another treasurer. So she had no option but to continue staying in the group, because hiyo sasa because unajua kama treasurer amekuja na issues ati hataki kuwa treasurer, see the group itakuwa with worry. But everybody agreed we replace her. Tukamreplace immediately within 2 minutes. Mtu mwingine akachukua hiyo position. Akaona hiyo haiwork.
Nimesema with immediate effect.
So with immediate effect we replaced her immediately. Then so hiyo time ilipata kama washaanza kumake hizi alliances na kina Dams D. So Dams D akaenda akashikana na TikTok Drama. Unaelewa? So TikTok Drama alikuwa sasa anashare na Dams D eti sikumpatia 100,000. So huyu akakuja kushare na JB eti hakupata 100,000 kutoka kwangu. So JB thought that was tea that she was keeping for me. Unaona?
So wakaanza hizo kusengenya kusengenya huko in the background, wakitia TikTok drama finyo, cause walikuwa wanataka TikTok drama akuje aseme eti hakupewa 100,000. They were bringing it as tea, kusema eti nilisema pesa ilikuja na haikukuja. That is what they were planning, unaelewa? So sasa wakaanza kufanya hivyo kichini chini. So vile Dams D alikuja kwangu eti kununua mbuzi and all that stuff, Dams D akakataa kulipa mbuzi na kila kitu. So Dams D kwanza akaanza hiyo ukora na kurifanya nini, kureverse pesa. Unajua anafanya hizi vitu na anachukua screenshots anatumia kina Kemi. Unaelewa? Hizo ndo ma evidence walikuwa wanafikiria wako nao, but they were forgetting mimi I also record. Unasikia? Hata ile time tulikuwa tunaongea story ya chama, nilirecord huyo Dams D because I knew she was going to come here. Na mjue Dams D alinitumia message last week eti atakuja TikTok before akuje TikTok kwa story ya chama. Aliniambia eti atakuja kwa TikTok. Wacheni niwaonyeshe. Mkitaka kujua wanawake waliplan hizi vitu. Let me just show you a screenshot.
Walikuwa na kutafutia the way they will, yani walikuwa wanapanga vile wataanza, how it will start.
Ile sikuelewa Zubeida ni end result walikuwa wanafikiria itakuwaje for real? Hmm?
Sa, ati Diana is hated au na hao anajionanga special na ati amejiona saa amejiona Edo na kaamua kuenda naye one on one.
Mm.
Yani they thought ati they'll be like a sort of champion, like hawawezi kaliwa au ndio kusema, but mchimba kisima uingia mwenyewe.
Eh, hiyo haki
Kawaramba mwenyewe.
iliturn ikaenda vingine kabisa. Even me I wasn't expecting.
Honestly, mi vitu zingine nashangaa. There are some things happening here and they are shocking. Like even people are losing all reason to ever trust anyone because I, you know, people are coming closer to you because they are jealous of you and they want to see how you control things, and at the end of the day wana end up kukudhalilisha kama mjinga.
Mm.
Okay, let me read this.
Anyway.
Ati I'm busy too, but my money is problem. You lied about me. You lied about me, thief crime, but thanks, let's see the results. Thanks recording classes. Pesa yangu unanipea, you remove from a group just because you don't want to pay $600 is not a joke. I will take it to TikTok. I need my money. Then hapo I think alicheka. You have a choice of coming back to the group and keeping your shenanigans off it, pay up and leave when the round is done. If you want drama, I can't stop you from being in it, laughing out loud.
Unaona? Unaona?
Hii hata ni ngumu hata kusoma.
Unaona? Unaona? Hiyo ndio kitu nilimjibu. Unaona vitu zenye alikuwa.
You can't force people to give you money before you turn. No one has taken your money and ran away. The choice to bring chaos because of stupid TikTok shenanigans is yours. At why did you exit me from the group chat? So it's up to you. As Diana, I will defend all the members and the group using all means legal and necessary. I told you on phone, you can come back if you are not going to bring nonsense to the group. The choice is yours.
Unaelewa? Huyu ndio mtu wenu huyo. Alikuwa amesema way before eti atakuja kwa TikTok. She threatened. Na unajua sikuwa nimeshare hizi vitu. So me I knew she was gonna come to TikTok. So wakapanga wakuje TikTok. Na unajua walikuwa hapo watu watatu kwa group wanatiliana finyo wote eti wanakuja TikTok. So she knew akienda kwa Likobe, because Likobe ni mtu mwenye asikizanangi na mimi, huwa ana analyze na chuki, atakuwa believed na hiyo story itakuwa big. Eti unasikia nini? Diana amechukua pesa ya chama. Unasikia? That is what she thought that she was going to do. So akaenda kwa yes, akaenda huko.
Kama ndio umefanya nayo watu takataka ya watu.
Ehe. And then nani Likobe akamcall out, akamwambia hapa yani their idea was to sambaratisha anything that we had created. I had created. The chama was going so well. We were number 4. Everyone was receiving their money. Then all of a sudden these women decide eti wanataka kupull out of chama kabla chama ijaisha. Like for what? For what purpose? Unaona? Unasikia? So Huyu akaanza kufanya nini? Kuleta hizi madrama drama. And I told her, my friend, kama unataka kwenda kufanya drama TikTok, go ahead. So they planned. Hata hii hapa ulikuwa wana pale, anakaa pale anadanganya. Imagine Dams D lying at sijui niko na pesa yake 78,000. Guys, I've never, sijawahi kureceive nothing from Dams D. Nothing, none whatsoever at all. Not even, yani ile time nilimnunulia mbuzi alikuwa anafaa kutuma pesa, akakataa kutuma pesa, alireverse pesa. Like, tell me. Very, very crazy women. So they planned, alafu wakajua eti wakifanya hivyo wataleta chai because Diana anachukiwa TikTok. Guys, these people are capitalizing on the fact that people hate me on TikTok. Kama hamjui. They were confident because you remember the live yenye walifungua wakiwa na Swale, JB kept on mentioning that you are the most hated person on TikTok. She kept on saying that when I kept quiet before responding to her. So walijua Damsd akikuja na hiyo TikTok drama, akuja aseme hakupewa 100,000, itakuwa sasa chai. Diana atakuwa ameonekana kama mtu mbaya, anasema ana fundraise na apatiani pesa, mara ameingia kwa chama na anataka anakataa kulipa watu wengine pesa za chama. That is what they had planned. Unaelewa? So imagine JB going to a person mwenye ni rafiki yangu ati kwenda kumchunguza mtu ambaye tulishare na yeye story ya land na kununua land. Can you imagine? Anaenda huko until that woman had to, when it was too late, by the time the lady realized that JB was using her, she had to come and apologize to me. Imagine alienda huko kumfanya nini? Kujaribu kumconvince aseme eti nilikuwa nataka kumcon. Can you imagine? Unaona? So wakafanya aje? Wakaenda kwa huyu dem, alafu wakaanza kumwambia eti mimi nimewaambia eti nakuja kumexpose kwa TikTok, kuexpose familia yake. No, it's not serikali, it's another lady. JB wakaenda kumwambia eti nimesema ati ninaenda kuexpose familia yake kwa TikTok, ati na nimwage chai yake kwa TikTok. So this lady panicked because hakujua, unaona? So it's just shocking. Huyu dem alikuja akanitumia message, wacha niwaoneshe vile alinitumia message. She was even apologizing to me. If you want to know how they are cunning, they tried everything and it did not work for them. And when it didn't work for them, wakakuwa very upset also. Akarudi tena, unaona? Like, yeah, of course she was never my friend. She was never my friend. So they went to this.
Nasikia Mwakia anaongelea birthday ya Beauty.
Oh, kuna nini but hebu oneni. This is the lady telling me, hebu soma.
Ati I'm sorry again. You should not I'm sorry again. It should not be an excuse. But JB is very cunning. She led me to believe that you would expose my family and anything else you know about me. She said, Julie, tell me, have you told Diana anything or huh? Or do you have any dealings with Diana?
Umesoma?
Then that's when if bluttered, G bluttered everything, including how I told you about Uncle SK and Raila etc. Kumbe she was recording and sending to Yukabeth. So I told her everything, so she wants to post on TikTok. Oi, guy.
Unaona?
What kind of Aki, that woman is a witch. Even a witch is more better because the witch has accepted themselves to be witches and wizards.
Yes.
This one is way too much worse.
Umesikia? Unaona? So this is the story yenye anakuja kuambia ati ni story ya land, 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 land. This is a lady that I knew amekuwa akisupport and was going to buy. I was just showing her a land. Hiyo land hata niliongelelea hapa kwa TikTok. Na ndio yeye akaniambia kama kuna land basi hebu tuoneshe na nitumie hiyo manini tufanye search Kama ni legit tutabuy pamoja, which is very normal. Mimi hata hakuna mali niliongea juu ya pesa ya hii land. I swear hatuja discuss anything to do with money. Nothing. We only said we do a search for the land. Ikiwa legit, we shall buy it together. Unaona? Imagine alienda kuambia huyu dem ati ampatie information yoyote. So this lady, imagine, was just genuinely telling her what we discussed about land and then wakamrecord. Hiyo ndio chai yenye JB anaimba hapa eti anakuja kuleta. So this lady is actually very broken. She just doesn't know what to do because she's like, how did she put herself in this situation? Unaona? Na sasa hao wanamthreaten, wameshinda wakimthreaten. Wanamthreaten sasa ati wanamuita coward. Can you imagine, guys? Mpaka ikabidi amtumie message. Ndio hii alitumia huyu dem message.
We, hii ni composition.
Alitumia, yeah, alitumia JB message sasa.
Ati hey JB, I wish I never told you about Diana. I told you about the land deal, but I never said that Diana conned me. I stated we were gonna purchase the Lake Victoria land together. I never for once said she already conned me. You are the one that said that she conned me, that she's a con, and that's when I told you I'm scared now. JB, I'm so busy with school trying to become an NP. Plus, we have some building projects going on, plus taking care of the twins. So I'm feeling overwhelmed. Please stop. End this before shifts hits the fan. Please, JB, I don't want controversy on Kenyan TikTok. Thanks. Also, Diana being pregnant, I didn't tell you that we spoke with Diana and she stated she was pregnant with twins. I got excited because I have twins and I know how risky it is. I also told you I asked her if she did I for is it IVF? I explained to her that she needs to take a rest from TikTok and eat healthy.
Unasikia? Hii ndio chai JB anataka kuleta. See how evil.
Nonsense. Atafute ingine.
Hebu niambie bila yako evil huyu mwanamke.
Akuje na chai za kitambo, ache kutafutilia za sahii kama za wale za mchawi. Ashakuwa kama wale kwa kutafuta zile za waganga.
Tell me.
Wasituletee.
Tell me if this a good person, hebu mniambie.
Trying to bring things where they are not.
Yeah. Imagine walienda wakamrecord. Sasa hiyo ndio chai eti wanataka kuleta. Ye na Yukabeth.
Wakwende huko na hiyo jina ya watu wa zamani.
Ukitaka kujua mtu ni mchawi ni hiyo. Hiyo ndio uchawi. That is the uchawi that you talk about.
Mi nakwambia even the witch is far much better because she has accepted themselves as witch. Kuliko hawa witches in disguise.
Haya, tumesema tu nini inasemekana kwa beauty.
Birthday yake nimesikia inaanaliziwa sijui na nani na
Wapi Mel? Mel ako hapa? Mel amedrop. Twende kwa Mel, hebu panda tuzumie birthday. Oh, she thought Raf is on her side. Leo morning she looked like an orphan. Guys, kwani Raf Muli alichamba JB pia? Mel, hebu
Diana koma.
Kwani ulikuwa unalala?
tuzumie hiyo birthday.
Diana, kwani uko na loss of memory? Si nilikwambia mpaka alikuwa anasema "Up me please," akabwa thap thap hapo chini.
Chekesha.
Acha nichekeshe.
Diana ako na memory loss.
We, ngoja kwanza Mel, ati Raf Muli alichamba nani? Alichamba JB.
Eh, hata Kemi
Na si wanachezanga pamoja, what happened?
aliambiwa thap thap hapo chini.
Hey, we? Watu wasimamange na ukweli mwanze. Don't hizi mama uongo zingine zenye watu wanatengeneza hapa kwa platform kuharibiana majina, they are just not necessary. JB, just move on. Accept to may separate, just do your thing, me I do my thing. Like si, me imagine sijui kwa nini unaleta kelele, sikuelewi. Just stay in your lane, kuwa kwa platform yako, fanya vitu zako. Unaona, mimi pia nikae kwa spaces zangu, I do my thing. You don't need to be that hateful. Wacha kukuwa na chuki, like don't be like that. Usikuwe hivyo, like it's no use. No use at all. Haisaidii.
Ati I have so much on you. Mimi hakuna kitu naweza kuwa nayo kwangu. Hata moja. Hata moja. Ati leo hajalala. Kwani alikuwa live? Blessed, she will still address. She's not normal, I'm telling you, utamuona. We, kwani bado ako live mpaka sahii hajalala? People are standing with the truth and it's good to stand with the truth.
Mpaka huo ni huo Sakena nilimsikia mwenyewe akisema yeye anajua hata kama hii story, hata kama mnamnyamaza hivi, anajua Diana has more on JB than whatever JB has on Diana, and I believe that.
Sasa ako
Ati Akatama amesema ati is it too late for advice, wacha tukunywe chai. Akma tu hataki chai iishe. Guys, these teas can be exhausting. Hizi machai zinaweza kuwa exhausting. That's why for me, I feel like aende tu njia yake. Oh, alikuwa 6 a.m. live mpaka 6 a.m. Woi, aki, and you know she doesn't have the capacity to deal with trolling. Wacheni niwaambie JB is.
Because anaendanga akiangalia asikize kila mahali vile wanasema, that's the problem.
Yes, she's weak.
She cannot.
Mi unajua hata nikichambwa the whole of TikTok, I don't listen.
Ah, neither do I.
Me, I don't. Mimi ukaanga tu in one space hivyo tu. Maybe mtu akuja aniambie, but I can't be playing. Ye, unajua ako live anachambwa, ashaingia kwa lives anasikia kitu watu wanasema. That is.
Hata mimi siangaliangi shida yake, she's weak.
Anaanza pressure.
Hata Diana alikuwa anamkataza akamwambia
By the way, anakuanga hapo na simu ingine akiangalia.
Eh,
Diana, you told her
Mm? Hebu sema
ukimwona hata akicheza games unaona anafuata lives hapo.
there's a time you told her,
eh.
Yeah.
Hala, Serenity ukweli.
alafu aconcentratingi kama umerealize.
Hata mtu hata ukimuobserve utaona tu.
Mm. Sema ya Nick.
So sad.
Sema ya Nick.
Na nilikuwa nasema JB hajakuwa akisikia ukimwambia develop kitu inaitwa EI, emotional intelligence. Juu anataka kurespond kwa kila vita, mi naona ufanyangi hivyo. Yeye yeah, yani kutusi anataka respond. Akiona Mamlare amemtusi kwa mfano, anataka kurespond. Akiona sijui Nyako amemuita, yani nani ako na hiyo nguvu?
Alafu anakuanga na tabia mpaka as far as going to that space, try to justifying herself. Hai, wacha ikae. Ndio aliambiwa thap thap hapo chini.
Mm. Paula, ulikuwa unasema kitu. Paula, you are saying something.
Yeah, I'm saying even when she's on her live, she doesn't concentrate. She's always on her phone. Like anataka kujua wapi ndo wanamuongelelea. Mi hucheka.
Anaangalia pia coins, anaangalianga coins guys.
Nakwanga tu shida.
Anaangalianga leo nani ametumia Simba tano.
Eh.
Alafu let's be realistic. Do you know these people wenye wanakuanga wasiwasi ya kujua wameongea nini kuwahusu? Ni watu wanakuanga na the fear watajulikana. Yaani ni watu wabaya. They got trust issues because themselves they are not trustworthy. That's why wako na ile wasiwasi. Because somebody who is clean anajua tu ako sawa na kuanga genuine and honest, ananga wasiwasi za kipuzi. They know themselves and they are okay with who they are and they don't need to justify it to anyone or to prove to anyone. But the fact that mtu kila saa ako concerned on any negativity to stop arguing about tells a lot about them.
Mm.
Wa mama anaendaga kwa wengine kama wanasikiza kwa mlango ndo aingie.
Poxi kama Poxi.
Hawezi tu enda aseme hodi aingie. Anaenda asikize kwanza watu wanasema nini ndio aingie.
Mumesoma good morning kwanza. Mumesoma hii message ya nani hapa?
Gani?
Kuna huyu ameandika hapa.
Mm.
Ngoja niitafute hiyo message. Ameandika ati Swale alisema vile alimwaga unga. I mean, alimwaga mtama vile walikuwa wamepanga kutupia hiyo story ya choo.
Mson.
Kuna hiyo
Oh.
Tulisikia, si niliambia Diana, si Diana nilimwambia.
recording.
Aya, mi
Yeah.
Alikuwa amesinzia.
sikusikia.
Bi alikuwa amesinzia. Ilikuwa
Nilikuwa
Diana alikuwa
jana
nimelala, alisemaje?
anasinzia, lakini
walicho jana anaitwa nani?
nilikuambia. Swale anasema
Mikebe alisema, Mikebe aliambia watu endeni mwambie Swale huko anipatie 10,000 yangu nilimpea. Swale kuambiwa ni kama pia anakuanga hapo na simu nyingine kando akizum polepole, ikakuwa Mikebe anaongea pia anaongea, ndo akaanza kuongea.
Ati walikuwa ati ilikuwa ni mpango walikuwa wamepanga wakachukua pesa, ati Diana akona, alisema Diana akona hivi, alisema akona nini na hao wako na pesa sijui nini, aliongeongea hapo kama chizi.
Ai, sikuelewi.
Ah, Diana. Nasema Swale aliongea hapo kama chizi akisema jana vile Mikebe alisema mpatie 10,000 zake, ndo akasema hata ilikuwa gani plan wachange pesa hapo kwa Bipolar.
Wanasema walikutumia because wewe uko na threshold na uko na watu wenye una mobilize, hivyo ndo alikuwa anasema.
Yeah.
That's what he said.
Yani in short, Diana wanasema like it was a plan.
Niliona mchanga. Tuangaishe tu ule mama. Tumwangaishe tu, yani atakoma vya bwenyenye.
I can believe it.
Huyu mjinga ati alipiga babangu simu eti wamwambie yu ati atamlia.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.